Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Hakika wale ambao walioamini na kisha baada ya imani yao iliyoko katika mioyo yao, imani inakaa moyoni, imani haikai sehemu nyingine yoyote. Unaweza kumwona mtu pengine ukadhania na imani kwa namna macho yako yanavyomuona, lakini moyoni kwake huwezi kufika. Anaweza akawa hana imani hata chembe, lakini kwa kuwa ulimuona wewe, pengine anayo sijda kubwa katika paji lake la uso, lakini akawa mavazi yake anajitahidi kuvaa kanzu na viremba na tasbihi na kila kitu, na wakati mwingine hata kabla ya adhana utamkuta msikitini, ukadhania kwamba mtu huyu bila shaka ana imani, kumbe hata chembe ya imani hana. Yuko mtu mmoja aliuawa maeneo ya Tabora miaka kama 6 iliyopita. Bwana yule alikuwa akimtangulia Bilali kufika msikitini. Wakati mwingine alitamani kuomba funguo za msikiti awe nazo yeye, manake akifika anakaa nje mpaka Bilali afike. Lakini bwana yule kila akija msikitini ana begi, alikuwa na begi, akifika anaweka begi lake pembeni, anafanya ibada zake. Hakuna mtu hata mmoja katika mji ule aliyekuwa hamjui, watu wote walimfahamu kwa tabia zake za kupenda ibada ya swala msikitini, tena anawahi kabisa kabla ya Bilali hajafika. Kwa hiyo akawa na sifa hiyo. Lakini sifa nyingine, alikuwa anatembea na begi mgongoni. Kwa hiyo hata kama ikitokea unamtafuta usingepata kazi ngumu kumpata. Bwana yupi yule anatembea begi? Ah, yule yuko msikitini, lazima ujue, kwa sababu ilikuwa ni tabia yake, watu walimzoea kwa hivyo. Lakini siku moja watu wanashangaa, yule bwana anatafutwa na polisi. Kuna mtu mmoja aliyesikia yule bwana anatafutwa na polisi, kwa sababu anamjua mcha Mungu yule, akasema polisi sio watu wazuri, unaweza kuwa na kosa au huna kosa, lakini wakakusulubu. Sasa ngoja nimpe taarifa huyu ndugu yetu. Akampigia simu, bwana yuko msikitini, bwana unatafutwa huku na askari polisi. Yule bwana alitoka msikitini akakimbia. Alipokimbia, taarifa za kumtafuta zikawa zimeenea maeneo mengi, isipokuwa Waislamu peke yao ndio walikuwa hawana taarifa hizo. Yule bwana alikamatwa, alikamatiwa mbali kidogo. Baada ya kuwa amekamatwa, ndani ya begi lake ambalo huwa haliachi palikuwa na silaha. Ndani ya begi lake kuna silaha. Yule bwana baada ya kumkamata wamempiga na hivi na hivi na hivi. Najua jeshi la polisi wao wana mbinu zao za kuweza kutafuta kujua ukweli. Kwa hiyo walivyomchukua na zile adhabu zao walimpa yule bwana, akatamka kwa mdomo wake kwamba mimi ni jambazi. Akakiri pia kwamba silaha hizi ni za kwangu, lakini pia na silaha zingine kubwa zaidi ya hizi. Kwa hiyo nitakupelekeni, nitakwenda kukuonyesheni, maana yake najua mimi leo ndio mwisho wangu. Akawapeleka katika store alikokuwa anatunza zile silaha. Walipoingia kuchukua silaha zile, Wanaona maajabu mpaka jeshi la polisi kuna baadhi ya silaha hawana, yule bwana anazo. Akataja pia na wenzake. Taarifa hizi zikafika mpaka katika msikiti anaofanyia ibada. Watu walishangaa sana, huyu anayefika hapa tena kabla ya Bilali ndiyo jambazi? Habari ndo hiyo, jambazi mwenyewe kakiri, ushahidi upo, silaha amezikubali. Jambazi, jambazi aliyekuwa anaua watu, anachukua mali za watu. Sasa akili yako imetafakari nini hapo? Huyo mtu alikuwa na imani, alikuwa hana? Nikuulizeni hapa, huyo mtu alikuwa na imani, anamkubali Allah, anamwogopa Allah, anamtii Allah na mtume wake, au alikuwa hana? Unaweza kuwa na imani unafanya mauaji na waua watu, unachukua mali zao, unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasema na wale walioamini kisha wakasema, baada ya kuamini kwao, baada ya kuamini kwao moyoni kwao, kisha wakasema Rabbuna Allah, Mola wetu, Mola wetu ni yule Allah. Qalu rabbuna Allah, kwamba Mola wetu sisi, Mola wetu sisi ni yule Allah. Kumkubali Allah si kazi rahisi. Kumkubali Allah ni kazi kubwa. Hapa ndipo watu wengi wamefeli. Kumkubali Allah ni kazi kubwa. Kazi yenyewe ya kutengeneza imani ili iweze kumkubali Allah si kazi rahisi. Katika hili ndiko utakuta watu wanafanya istizai katika dini, watu wanafanya mchezo katika dini, watu wanaingiza maisha yao katika dini, watu wanafanya maslahi yao katika dini. Ni kwa sababu namna ya kumwamini Allah si kazi rahisi. Milioni 10 hiyo hapo, naona muamini Allah, milioni 10 hiyo hapo. Wewe nyumba unaoishi umepanga, mwanamke leo amekopa mahali hujalipa, unadaiwa. Shuleni watoto wako wanadaiwa ada, uniform na kila kitu. Milioni 10 hii hapo. Alafu wewe unamwogopa Allah, unayo imani ya Allah, ziache tuone. Hapo ndipo kuna mtihani. Qalu rabbuna Allah, kwamba Mola wetu sisi ni yule Allah. Thumma istaqamu, na kisha watu hawa wanakuwa wana msimamo, wanakuwa wana msimamo, wana msimamo katika misukosuko na mitihani inayowakuta katika dini yao, katika kumwamini Allah. Wanakutana na mitihani mbalimbali, wanakutana na misukosuko mbalimbali, wanakutana na shida na dhiki ndani ya kumwamini Allah, lakini wao wanao msimamo. Yuko mtu mmoja akamfuata Mtume Muhammad katika mimbar. Mtume yupo anahutubu, kamsubiri kamaliza, alafu kisha akamfuata, ya Rasulullah, huko tunakokaa sisi tunapata tabu sana, wasiokuwa Waislamu wanatudhuru huko, tunapata shida. Sasa ewe Mtume wa Allah, utatuombea lini dua kwa ajili ya hao maadui zetu, waache kutufanyia madhila? Mtume akamuuliza yule bwana kwamba umekwisha kupata madhila wewe kama ya wale watu ambao walikamatwa na maadui wa Allah, walikamatwa na maadui wa Uislamu. Walipokamatwa watu wale, Wakawa wanakatwa kiungo kimoja kimoja. Anakatwa mtu kiungo kimoja, kisha anaambiwa mkane Allah, alafu baki salama. Akikataa wanamtoa kiungo kingine, hivyo hivyo mpaka mtu viungo vinamuishia, anaondoka duniani. Umefika huko wewe? Lakini pia wako vijana walikamatwa na maadui wa Allah. Hawa vijana walivyokamatwa na maadui wa Allah, kifo chao kilikuwa cha kutisha. Walichukua machanuo ya chuma, chanuo za chuma zikachomwa katika moto, zikawa ni nyekundu. Alafu kisha wakawa wanawachoma na yale machanuo yenye moto mekundu, wanawachoma katika vichwa vyao mpaka mishipa inakatika, wanawatoboa toboa vichwa vyao na chanuo za moto mpaka wanakufa bila kumwacha Allah. Wewe umefika huko? Yule bwana alinyamaza kimya. Huo ndio msimamo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.